Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, wapiga kura wangu wa jimbo la Mufindi Kusini na chama changu kwa heshima ya kunifikisha hapa leo. Ninaomba nichangie kwa ufupi, Mheshimiwa Naibu Spika, mambo machache juu ya mpango ambao umewasilishwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri. Eneo la kwanza napenda kupongeza kwanza ni jinsi miaka hii mitano ilivyopita katika mpango uliowasilishwa tulivyofanya vizuri sana kwenye eneo la diplomasia. Tumefanya vizuri sana kwa maana tumeona matokeo makubwa kama vile unaona sasa uanzishaji wa zile kampuni zetu ya Twiga ambayo serikali ina asilimia 16, bomba la mafuta la kutoka Hoima mpaka Tanga. Haya ni matokeo ya sera nzuri sana diplomasia ya uchumi na usimamizi makini wa rais wetu. Lakini kwenye eneo hili ningeomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuwasilisha mpango atusaidie. Tumekuwa tunafanya kazi nzuri sana ya kuhamasisha watu wa nje kuja kuwekeza nchini. Ni upi mkakati sasa wa sisi wa Tanzania kuhamasisha wafanyabiashara wetu, kuwapa mikopo na ruzuku waende wakawekeze kwenye nchi zingine? Tungetamani kuona magazeti yetu, vyombo vya habari vyetu na makampuni yetu akina Clouds na watu wengine wanakwenda kwenye nchi zingine za nje ili kuweza kuongeza uwekezaji na mapato kwa taifa letu. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Spika, ningependa pia kuchangia kwa ufupi sana kwenye eneo la kilimo. Tunafahamu asilimia 7 ya ardhi ya China wanaitumia kwenye kuzalisha asilimia 22 ya chakula duniani ya mazao. Na sisi kwetu sekta hii inatusaidia kwa asilimia karibu 63. Na mimi nijikite kwenye mazao makuu mawili. Moja, zao la chai, lakini mbili ni zao letu la parachichi. Kwanza ningeomba katika mazao ya kimkakati ambayo ametaja mazao yetu 7, ni vyema tukaweka na sheria kabisa ili kuyatambua na kuyawekea ruzuku maalum. Kwa mfano kwenye zao la chai ambayo moja kati ya wilaya ambazo zinalima ni pamoja na kwetu kule Mufindi Kusini. Ukitazama kwenye zao la chai, sisi hapa kama Tanzania tunazalisha karibu tani 37,000, lakini tunazouza nje ya nchi ni tani kidogo sana. Wenzetu wa Kenya wanazalisha karibia tani 432,000. So la kwanza najiuliza, pamoja na diplomasia yetu nzuri katika masoko ya dunia, ni kwa nini chai yetu inapelekwa kwa kiasi kidogo nje ya nchi? Changamoto ni nini? Kwa ningependa Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atusaidie pia mpango wa kuweza kusaidia zao kama la chai, ili kiwezekana zitolewe pembejeo kwa wakulima, ili kiwezekana wahamasishe watu wa kuleta viwanda vya kutosha katika eneo hili, lakini zaidi ya yote mkakati wa namna ya kutoa huduma za ugani, kwa sababu ndio huongeza gharama kwa wakulima wetu. Lakini pili, kwenye eneo la parachichi, Mheshimiwa Naibu Spika, parachichi ningeomba iingizwe katika mazao ambayo tunaita ni mazao ya kimkakati kwenye nchi yetu. Hii kwa mikoa kama Mbeya, Njombe kule mpaka Iringa ni zao ambalo tunaita kama ni green gold, yaani dhahabu ya kijani. Sisi hapa tunazalisha, tunapeleka nje ya nchi tani 8,500. Wenzetu wa Kenya peke yao walipeleka tani 68,000, ikawaingizia pesa za kigeni dola 128 milioni. Lakini ukichimbua zaidi, sehemu kubwa kutoka nchini kwetu. Ni upi mkakati wa wizara? Kwa sababu hapa haiwezekani maparachichi yanatoka kwenye maeneo ya kwetu hapa yanapelekwa Kenya, halafu yanakwenda nje ya nchi, inaonekana Kenya ndio inazalisha kwa kiasi kikubwa zaidi. Shida ni nini? Ningependa kwenye majibu ya Mheshimiwa Waziri anisaidie kwenye eneo hili pia. Lakini namba mbili, ukitazama katika China, asilimia 40 ya soko la China Kenya ndio wanapeleka. Lakini sisi tunafahamu kihistoria Tanzania mahusiano yake na China ni makubwa kuanzia uhuru. Tunakosea wapi, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa nini watuzidi kete? Lakini ukifuatia hata kwenye miradi nchini kwetu ya ujenzi, ukienda kwenye miradi ya maji, miradi ya barabara, makampuni ya China yamejaa hapa. Kwa nini diplomasia yetu ya uchumi isitusaidie kupeleka mazao kama haya kwao? Urafiki wetu una faida gani? Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la tatu ningependa kutazama ni kwenye viwanda. Kwanza ningependa kuomba maeneo ambayo ni nyeti kwenye viwanda kama Mufindi Kusini yatangazwe kama ni ukanda maalum wa viwanda, ili pengine msukumo wa kipekee uweze kuwekwa.
Nimefurahi commitment ya serikali asubuhi ya leo, na kwa kweli nikupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ulipotamka kwamba katika bajeti itakayoenda kuanza sasa tutakwenda kujenga barabara ya Mtwango mpaka Nyololo kilomita 40, tutakwenda kujenga barabara Mafinga mpaka Mgololo kilomita 77.6. Barabara hii
Kengele tayari Mheshimiwa.
naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Haya, asante sana.